إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tunataka kuzungumza baadhi ya watu makhsus. Hadithuna hadha alyawm an unasin la ya'rifuhum ahlu al-ard. Tunataka kuzungumza watu ambao wako na sisi, lakini watu wa ardhi hawawajui. Lakinnahum ma'rufuna hunaka inda ahli samaa, watu hao ni maarufu sana huko mbinguni, malaika wanawajua sana watu hao. Bal inda rabbu samawati wal ard, bali Allah Mola wa ulimwengu na ardhi, Mola wa ardhi na mbingu anawajua vizuri sana. Hadithuna hadha alyawm an alkhabia, maudhui yetu leo ni neno ambalo linajulikana kama alkhabia. Alkhabia huwa alamalu salihu alkhafi, ni amali njema iliyofichika, amali njema ya usiri. Alkhabia hii amal ambayo leo twaizungumza, hiya ta'atun muayyanatun naqumu biha la ya'lamu biha ahadun illa Allah, ni taa maalumu ambayo unaitekeleza kwa usiri kabisa, hakuna anayejua taa hilo au jema hilo isipokuwa Allah. Alkhabia kullu ma la ya'lamu bihi ahadun min ta'atika wala tukhbiru bihi ahada, ni kila amali ambayo wewe unaitenda humwelezi yoyote kuwa wewe unaitenda, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Hiyo ndio alkhabia. Bal katika lugha ya Kiarabu, indama tukhabbi shay, unaposema ukhabbiu shay, huwa umelificha, hakuna mtu mwingine atakuwa analijua. Ni amali njema ya usiri kabisa ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu anasema katika Suratu Tariq aya 9 na aya 10, yauma tubla sarair, siku hiyo yaumu alqiyama, tubla sarair, siku zitakapodhihirishwa siri, siri katika yaliyo mema na siri yaliyokuwa katika maovu. Siku hiyo tubla sarair, asirru yabqa alaniya, siku hiyo siri inakuwa ni ya uwazi kabisa. Walmaknun, kilichofichika, mashhura, kinakuwa Kinabainika kwa uwazi kabisa. Asuali, kabla hatujaendelea na khutba, isal nafsaka al'an, na kuomba ndugu yangu sasa ujiulize, ma hiya alibadatu allati ta'maluha wallati la ya'lamuha ahadun min annas, ni amali gani ndugu yangu ambayo wewe tenda ambayo hakuna anayejua katika watu? Istighfarun bil ashar, unainuka peke yako usiku yale masaa machache alfajiri ukaleta istighfar. Dumatun fi khalwa, unatoka ndugu yangu na chozi katika faragha. Wa rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat ainah, katika watu saba ambao miongoni mwao watakuwa katika kivuli cha Allah yaumul qiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Wa rajulun, na mtu ambaye dhakara Allah, alimdhukuru Allah, fafadat ainah, macho yake yakaanza kutiririka machozi. Dumatun fi khalwa, ushawahi kuwa peke yako ndugu yangu katika faragha, wamdhukuru Allah, mara chozi likaanza kukuteremka. Sadaqatu sirri, uliwahi kutoa sadaka kwa siri? Niliwahi kueleza kisa kifuatacho. Kulikuwa na masahibu wawili, mara nyingi wanakutana msikitini, mmoja ana uwezo, mwingine hana uwezo. Siku hiyo huyu ambaye hana uwezo, toka walipoamka hawajala kitu, asubuhi hawakula, mchana hawakula, imeingia maghrib. Alipokuwa isha anatoka kwenda msikitini, ahli yake mkewe akamwambia, mwambie sahibi yako watoto kutoka jana hawajala kitu, mwambie, zungumza naye. Wakaswali pamoja, wakatoka. Hakuweza kumwambia, akarudi nyumbani. Akirudi nyumbani, mamake watoto anamuuliza, naam, niambie. Amwambie, moyo wangu haukuweza, sikuweza kumtamkia. Amwambia haiwezekani, lazima uendee. Ikabidi atoke, akaenda mpaka nyumbani, akagonga mlango. Akigonga mlango, aliyeuliza nani mwenye kugonga mlango? Aliyeuliza ikawa ni mke wake, sahibi yake. Mani tariq, nani anayegonga mlango? Akamwambia mimi fulani. Ya marhaba, ya marhaba, karibu. Akaingia, akaenda akamwambia mumewe, sahibi yako amekuja kukutembelea. Haraka yule akaja, akazungumza, akiziangalia zile sura, hapana, huyu ana jambo atakuniambia. Waarabu wanamsemo wasema, wallabibu min alisharati yafhamu, mwenye busara kwa ishara tu anajua. Akajua huyu ni muhtaji. Akamuuliza, niambie ndugu yangu. Akamwambia, kutoka jana hatujala. Huyu bwana haraka akaingia ndani, akachukua alichojaliwa katika mali akampa sahibi yake, akaondoka. Alipotoka huyu sahibi yake, huyu sahib ambaye amemsaidia mwenziwe, akaanza kilio, akawa analia analia. Ahli yake mkewe akamwambia, una nini? Sahibi yako amekuja muhtaji, umempa, ushamsaidia. Akamwambia, ndilo hili ndilo ambalo kuwa sitaki lijulikane. Mimi najua we mke wangu utakwenda ambia wangapi majirani. Hili ndilo ambalo mimi laniliza, ni vipi mimi nadai kuwa huyu ni sahibi yangu, sikuweza kujua kuwa ni muhtaji mpaka nikamdhalilisha akaja kuniomba nyumbani. Alkhabia, amali njema unayoitekeleza kwa usiri kabisa, hakuna anayejua isipokuwa wewe na Allah.
Islahu baina nnas, pengine kuna watu wameteta, ukajaribu wewe kwa usiri kuwapatanisha. Salatun billaili wannasu niyam, umeamka usiku ukaswali peke yako. Alladhi yaraka hina taqum, Allah anakuona toka pale unapokuwa unaamka katika lile giza, anakuona Allah. Unaamka ndugu yangu katika giza, unakwenda unatawadha, unasimama usiku wa manane, unamwambia Allah, Allahu akbar. Hakuna aliyesikia ile takbira isipokuwa Allah. Unamwambia Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, himdi zote ni zako wewe Allah, Rabb, mola wa ulimwengu wote, Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu, Malik yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Isikie aya inayofuata, unamwambia Allah, iyyaka na'budu, isikie wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunahitaji msaada. Mmoja katika waja wema anasema katika dua tukufu kabisa, mojawapo ni pale unapomwambia Allah, iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe tutaka msaada. Yauma tubla sarair, siku zitakapodhihirishwa siri. Yaumul qiyama, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa waliokuwa wakiyatenda. Tumia ulimi ndugu yangu kwa yaliyo mema, mikono yako kwa yaliyo mema, miguu yako kwa yaliyo mema. Siku hiyo fama lahu min quwwatin wala nasir, basi hatakuwa na nguvu zozote wala wa kumnusuru. Yaumul Qiyama, huna tena nguvu ndugu yangu za kujitetea, huna wa kukunusuru. Leo uko duniani pengine utajitetea, una mali. Leo uko duniani pengine utakuwa una lawyer, una wakili atakutetea. Leo uko duniani pengine una watu wako, umefanya makosa utakutetea. Siku hiyo fama lahu min quwwatin wala nasir, basi hatakuwa na nguvu zozote wala wa kumnusuru. Akhi alkarim, alkhabia, amali njema unayoitekeleza kwa siri, amal ambayo hakuna anayejua isipokuwa wewe na Allah. Unajiuliza nafsi yako, au bil asah leo jiulize, nitakaposimama mbele Allah, Allah atakaponiuliza ma hiya khabi'atuk wa huwa a'lamu biha, jema lipi lilikuwa na usiri kati yangu mimi na wewe ambalo tayari yeye Allah analijua. Siku hiyo Allah kwa utukufu wake Al-Ghafur, mwingi wa maghfira, anamwita mja wake, anamkumbusha baadhi ya mambo. Lakini katika mambo ambayo atamkumbusha katika yale maovu, atadhkuru dhamba hadha, atadhkuru dhamba hadha, atadhkuru dhamba hadha, unakumbuka dhambi hili, unakumbuka dhambi hili, unakumbuka, mpaka yule mja anaona kumekwisha leo, nimekwisha. Allah anamwambia satartuha alaika fi dunya, wayaona madhambi yote hayo niliyokutajia nilikusitiri duniani na leo hii nakughufiria. Hayo katika madhambi. Lipi katika mema ndugu yangu, katika khabia? Muahidi Allah kutoka leo utakuwa una jema licha ya mkeo nyumbani, Licha ya mamake wanao, hata watoto wako wasijue kuwa unalitenda. Kulu insha Allah. Msikie Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam asemaje, huku ukimsikia na kuomba umsalie Rasulullahi moyoni. Akhi alkarim, mmoja katika waja wema aliulizwa, sif lana aljanna, tusifie pepo. Kama ninavyosema siku zote, wengi wetu utaanza na hurul ain. Aliye na wawili hapa hajatosheka, aliye na watatu hajatosheka, na kule pia ataka wengi. Aulizwa katika waja wema, sif lana aljanna, tusifie pepo. Akasema fiha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, peponi yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wewe ushawahi kulifikiria hilo, kuwa utakapokuwa waingia peponi utakwenda kumwona Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa msikize Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje kuhusu alkhabia, amali njema ya usiri ambayo unayoitekeleza. Anasema, man istataa minkum an yakuna lahu khib'un min amali salihin falyaf'al. Man istataa minkum an yakuna lahu khib'un min amali salihin falyaf'al, anayeweza kuwa awe na amali njema anaitekeleza ya usiri, basi aifanye kutoka sasa. Aliye na istitaa kati yenu, aliye na uwezo kati yenu kuwa awe na amali njema ambayo ataitekeleza kwa siri, itakuwa kati yake na Allah, falyafal, basi naye aitekeleze. Man istataa minkum an yakuna lahu khib'un min amali salih falyafal. Halafu ujue utakapokuwa waitenda, Allah anasema fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika yeye anajua yaliyo dhahiri na yaliyo yasiri, yasiri na yaliyofichika zaidi ya siri. Tuliwahi kusema hivi sasa kila mmoja wetu ana siri amezificha. Sisi wewe hujajua kesho na wiki ijayo utakuwa na siri gani. Allah anajua sasa wewe siri ulizo nazo na siri zitakazokuja. Waonaje ukifanya amali njema ya usiri kati yako wewe na Allah? Mmoja katika waja wema anasema, aktum hasanatika ashaddu mimma taktum sayiatik. Jaribu ndugu yangu, ficha amali zako njema, zifanye amali zako njema kwa siri. Aktum, finika na ficha siri amali zako njema, ashaddu mimma taktum sayiatik, iwe ni zaidi ya kuliko vile unavyoficha maovu yako. Hakuna mtu ataka kuonekana kuwa anafanya maasi na maovu, bali jalia pia amali zako njema ziwe ni za usiri. Bishr ibn al-Harith katika waja wema salafu salihin asema, la ta'mal litudhkar, usitende mema ili utajwe fulani fulani. Aktumu alhasana kama taktumu sayyi'a, ficha mema uyatendayo kama unavyoficha maovu uyatendayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir.
Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ikhwati fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na wahusia tumcheni Mwenyezi Mungu. Hadith ambayo tunataka kuisoma, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi maarufu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yatba'u almayyita thalatha fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ahluhu wa amaluhu wa yabqa amaluhu. Huyu mwanadamu juzi na jana alizaliwa, anakuwa kama alivyozaliwa, alivyokuwa na nafsi. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, hana budi ataonja mauti. Anakufa, anaoshwa maiti huyu, anakafiniwa, anapelekwa makaburini kuzikwa baada ya kuswaliwa. Mtume anasema yatba'u almayita thalatha, mambo matatu haya yanamfuata sasa, anaelekea makaburini. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, mambo mawili katika hayo matatu yanarudi, moja linabaki. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wanaomfuata ni ahli yake, ikiwa ni baba wanawe wanamfuata, ikiwa ni mtoto ni mzazi, wajomba na ammi, wote wanahusiana nao na kuwa naye. Wa maluhu, mali yake, pengine itakuwa kuna gari linamfuata, zamani ilikuwa ni ngamia. Wa amaluhu, na amali zake. Akishafika kule, hayo mambo matatu, unazikwa, mawili yanarudi, ahli yako, mali yako naye anarudi. Wayabqa amaluhu, amali yako inabaki. Akhi alkarim, katika amali njema za usiri, narudia ndugu yangu, jitahidi usitegemee kutajwa ndugu yangu, usiwe miongoni mwa wale akiingia pahali watu watakuwa wanamnyoshea vidole. Amali zako ziwe ni za siri. Salatul jamaa haiwezi kuwa ni ya siri, pengine katika mwezi wa Ramadhan haiwezi kuwa ni ya siri, pengine utakwenda haji haiwezi kuwa na siri. Walakin ziko amali ambazo waweza kuzitenda Usiri, tujitahidi tuwe katika hao. Katika amali ya siri, ndugu yangu, tuna majirani, hali sote twaijua. Jitahidi, hata si lazima kuwa wewe uwasaidie kwa uwapelekee, waijua hali ilivyo, waweza hata kuzungumza na wenye duka ukaelewana nao, ikawa watapelekewa. Katika amali ya siri, ndugu yangu, ni kutembelea makaburi. Isiwe kuwa lazima iwe kumekufa wako mtu ndio unatoka. Ziyaratul qubur, nenda ndugu yangu, nenda ukatembelee makaburi. Namalizia kwa kisa kifuatacho. Kuna bwana anafanya kazi hospitali fulani Saudia. La ilaha illa Allah. Kukajengwa jengo katika majengo katika hiyo hospitali, jengo la fahari ambapo mfalme au marais wa nchi wakija wakilazwa watalazwa pale. Lile jengo lilipokuwa tayari, yule engineer wa ile hospitali akawa ajuana na mmoja katika wale wafanyikazi marafiki zake, akamwambia, waonaje uje? Ilikuwa halijafunguliwa, liko tayari, kilugha yaongojewa ile official opening. Apelekwa hospitali, asema nikiingia ile chandalea lile jitaji kubwa ni la ajabu, nikachukuliwa mpaka chumba ambacho mathalan mfalme atalazwa. Sasa kabla sijaingizwa kwenye chumba, nikapelekwa kwenye choo, nikaona mambo ya ajabu, siamini kuwa hichi ni choo. Akatolewa akapelekwa chumba cha wageni, ikiwa mfalme amelazwa. Sikiza vizuri ndugu yangu, alafu utajua kwa nini nakueleza. Asema nimeona, yani majlisu dhuyuf, nimeona mambo ya ajabu. Sasa nikaingizwa katika chumba cha mfalme ambacho atakuwa amelazwa, akili ikapotea. Nimetoka kazini, asema jioni, kilugha ya kileo sioni, sisikii, mimi naona tu yale mambo. Niko nyumbani nimelala naota, asema ikifika saa 9 za usiku, nisikize ndugu yangu hiki kisa, nimekuja kushtuka, sioni kitu, naona yale mambo ni mambo aliyoyaona alhamdulillah, ya ufahari. Asema nayaona tu, hayataki kuondoka, mfanyeje? Sasa isikize jawabu, ikaja ilham kutoka kwa Allah. Asema niliinuka nkenda nkatawadha, nikaswali rak'atain. Wewe wazungumza saa 9 za usiku. Asema nikatoka kwenye nyumba, ahli yangu aniambia wendapi? Natoka. Asema nikawasha gari nikatoka ila ain, iwendapi? Ila almaqbara, saa 9 za usiku. Asema nikaingia makaburini. Ndugu zangu katika imani, na apa kwa jina la Allah muumba mbingu na ardhi, hichi ni kisa cha kweli cha uhakika.
Asema nikaingia makaburini usiku saa 9, nikasimamisha gari nikatoka, mwili wanitetema, nywele zasimka. Nikitoka sema nikaanza kuomba makaburini, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Makaburi haya ni maarufu, yanaitwa Makbaratul Aud. Hapa kuna wafalme, acha mimi na wewe, kuna wafalme wamezikwa hapo, kuna umara wamezikwa hapo, kuna millionaires, multi millionaires wamezikwa hapo. Asema naomba, naomba, kana kwamba nasikia sauti zaitikia amin, siwezi kuzieleza. Nikarudi kwenye gari, nimepiga U-turn. Asema nikitoka, zile fikra na lile jumba na za fahari zimeondoka. Ni mara ya mwisho lini ulikwenda peke yako kwa usiri makaburini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم سهل لنا ما نريد، اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.